Najua ziko changamoto nyingi katika kuwalea watoto. Wadawati pale la polisi anaweza akaelezea katika mijadala yenu ya kikao hiki ambacho mtakuwa mnakipitia. Changamoto gani anazipata mtoto wa umri wa miaka 0 mpaka 8? Sasa ukiangalia miaka 7 mpaka 8. Watoto wengi wanalelewa katika mazingira tofauti tofauti. Utakuta labda baba amefariki au mama amefariki, mama ameenda kuolewa na mume mwingine, baba ameoa mwanamke mwingine. Mtoto wa miaka 7, 6 au tuanzie 5 mpaka 8 anapewa labda mzigo mkubwa wa kulea familia, mnazijua hizo. Lishe anayopata na mambo mengine katika familia, ni mambo gani ambayo anayapata. Najua mmewekea intervention mbalimbali, nini cha kufanya ili kuepukana na hizo changamoto na huyu mtoto aweze kupata elimu bora, makuzi mazuri, malezi mazuri kama mpango wenu ilivyoeleza. Kuna sehemu watoto kwa kweli wanapata shida sana, wanalelewa katika mazingira magumu kama nilivyoeleza yani. Mtoto labda akiwa katika mazingira fulani yani, mtoto jinsi unavyomlea toka mdogo, mtoto ana vitu vingi vya kushika kichwani yani. Kwa hiyo akishaharibika katika hizi ngazi za chini, akifika huko juu, mtoto unaona labda masomo hana, ndio hapo tunazalisha kizazi ambacho kinaweza kikawa kizazi cha wizi, kizazi cha watoto ambao yani wako tu na mazingira magumu. Kama watu wa ustawi wa jamii wanajua watoto wenye mazingira magumu katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni juhudi zetu sisi kama wataalamu kuwaelekeza wale mama.
Kupitia programu hii, kama nilivyosema mwanzoni, kuna swala la malezi ya watoto. Kama tunavyoelewa sasa hivi swala la uchumi, baba na mama wanashiriki kwenye uzalishaji. Kwa hiyo watoto wanakaa wapi? Ukimwacha mtoto na bibi, ukimwacha mtoto na mgonjwa ni kumtelekeza. Kwa hiyo serikali ikaruhusu vituo vya kulelea watoto mchana ambavyo vinasimamia na maafisa ustawi. Na maafisa ustawi kwa sasa hivi wako makini sana, na kwa mkoa wa Mbeya kuna halmashauri tatu wameshakagua vituo vyote vya kulelea watoto mchana, na kuna baadhi ya vituo vimefungiwa. Lakini pia kuna mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba hawa wamiliki wa hivi vituo wanapatiwa mafunzo jinsi gani ya kuwalea hawa watoto mchana na kuhakikisha wanapata lishe na vichangamshi ambavyo vitawasaidia watoto wakue vizuri.
Mafanikio mpaka sasa toka programu imezinduliwa tarehe 13 Disemba 2021, kuna hatua tumepiga toka muda huo. Ukiangalia pia katika ngazi ya jamii, programu hii tumetoa elimu kwa viongozi wa dini ambao viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi kama wizara tunafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, tunashirikiana na jamii yenyewe husika kuhakikisha kwamba elimu hii ya malezi na makuzi imefika mpaka kwenye ngazi ya jamii, na si ngazi ya jamii tu, mpaka kwenye ngazi za juu za kitaifa. Tumefanikiwa kutoa elimu kwa viongozi wa dini wa ngazi ya juu ya kitaifa. Tumetoa elimu kwa waheshimiwa wabunge katika wakamati mbalimbali juu ya umuhimu wa kuwekeza kwenye masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na mwitikio ni mkubwa, kwani kwa katika maeneo ambayo tumeshatoa elimu kama wizara, tunaona kuna mabadiliko makubwa katika maeneo matano ya utekelezaji wa program. Katika eneo la lishe unaona kuna mabadiliko makubwa, katika eneo la afya, fursa za ujifunzaji wa awali, malezi yenye mwitikio pamoja na ulinzi na usalama wa watoto.
Tumekuwa tukihimiza umuhimu wa mwanaume kusindikizana na mke wake wanapokwenda kliniki. Sasa hii imekuwa ni changamoto, lakini sio tu kwenda kliniki, imekwenda mbali zaidi. Hata siku halmashauri hizi zimekuwa na siku za lishe katika vijiji na mitaa. Bado nako kule tunaona wanaoshiriki asilimia kubwa ni wanawake, wanaume hawajitokezi, na kule ndiko ambako tunaamini kunatolewa elimu ya namna gani mjamzito apate chakula kinachostahili, mtoto namna gani azungumze akiwa tumboni. Tunazungumza kwamba jamii inayomzunguka inaweza kufanya mawasiliano naye japo yuko tumboni. Lakini sasa kama baba hafiki kwenye vituo vya kliniki, hafiki kwenye mikutano hii ya afya na lishe kwenye vijiji na mitaa, tunaamini bado ushiriki wake kwenye malezi ya mtoto utabakia kuwa chini. Wito wetu tunazidi kuwaomba wanaume tubadilike, kuwa karibu na mama mjamzito, mkeo, Sio kwamba anakuwa amekushika masikio kama baadhi ya watu wanavyokuwa wanafikiria. Tuje kuangalia kwamba ni jambo la msingi kwa sababu linakwenda kulenga msingi imara wa malezi ya mtoto.
Programu hii ina changamoto ya kutokutekeleza kiujumuishi kwa sababu kabla majukumu haya yalikuwa yamekaa kiidara, lakini programu hii inatutaka tutekeleze kiujumuishi, maana elimu watatekeleza mambo ambayo yanamhusu mtoto kuanzia mwaka 0 hadi 8, lakini ukirudi kwenye lishe kuna mtoto anahusika pale ambao pia nao watatekeleza, lakini pia ustawi wa jamii utamhusisha huyu mtoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kutokutekeleza kiujumuishi. Kwa hiyo ndo tunajaribu kuendelea kuhamasisha na kufanya uchechemuzi kwa hali ya juu ili tuweze kutekeleza kiujumuishi kwa ushirikiano mkubwa.